Pasipo kunisikiliza mwanaye. Badala yake aliamua kupitisha upanga wa hukumu moja kwa moja kwangu. Nisikilize. Mwanao alimshawishi mumewe kuiba pesa na vitu vya kazini kwa ajili ya maisha mazuri ya kifahari. Mumewe alijaribu sana kumwelewesha maisha hayako hivyo, ila mwanao alizidi kumwendesha mumewe, hasa kumtishia kwamba kama hatofanya hivyo basi ataondoka. Mwishowe mumewe aliamua kuiba. Ah, baba, sio kweli babangu, sio kweli. Sina cha kukusikiliza. Maana baada ya kufanya hivyo mumewe alikamatwa na kupelekwa jela, na yeye hakujali hilo, akabaki akila na kutafuna hela za wizi kwa starehe na anasa, huku mumewe akiishi miaka 3 ndani ya kuta za gereza. Nilijaribu sana kumwomba baba anisikilize na mimi ili atambue ukweli juu ya maisha yangu na Isaya sio mkweli, ila baba aliendelea kuongea kwa hasira akimweleza mama yangu juu yangu. Sasa kitu gani mtoto wako anachoweza kusema ambacho naweza nikamwelewa? Kama kweli sio maisha hayo aliyokuwa anaishi na mumewe, je, mbona yuko peke yake hapa? Mumewe yuko wapi? Mama Emerida, bado unamtetea huyu binti yako eh? Mbele ya ubaya alioufanya bado unamtetea? Lakini baba Emerida, ungempa hata nafasi mwanao ya kujitetea. Kwa nini umesikiliza upande mmoja pasipo kusikiliza upande mwingine? Sio hekima hiyo, mume wangu. Mwanao ndo hana hekima maishani mwake, mpaka anaenda kubeba ujauzito wa mwanaume mwingine ingali na mwanaume wake. Mwanaume wake alikuwa yuko gerezani, yeye kaenda kubeba huko ujauzito wa mwanaume mwingine. Ila mumewe yote hayo alivumilia. Yule kijana ni mwema sana, ila mwanao huyu alienda kuzaa mtoto ambaye ana ulemavu wa ngozi na akataka kumuua yule mtoto, japo mume wake alimbembeleza sana kwamba kitanda hakizai haramu, ila huyu binti yako Emerida alikataa kata kata, akaamua kumuua mtoto wake yeye mwenyewe kumzaa. Kweli bado wasema niongee na huyu, ana hekima huyu? Mtoto jinga jinga hili. Babangu, nini? Mimi sipo hivyo ulivyoelezwa, ila maisha yangu Isaya ndo aloyaharibu tena sana. Mama na baba, mkubali mkatae, ukweli ni kwamba alokueleza yote ni uongo. Ilinibidi sasa kumweleza kila kitu baba yangu kilichonikuta, kila kitu kilichonitokea kwenye maisha yangu, na kwa nini Isaya alikuja kuwadanganya, kwa kuwa alitambua ya kwamba umebaki mwaka mmoja tu ili nitoke gerezani, na alijua kuwa alichonifanyia kwenye maisha sina tena cha kujitetea zaidi ya kurudi kijijini, na ningekuja kabla yake basi ukweli wa maovu yake ungeweza kufichuka. Niliamua kumweleza baba na mama yangu ya kwamba sasa mimi ni mgonjwa wa HIV na sasa naishi tu kwa matumaini. Mama aliikubali hali yangu, ila ilikuwa tofauti kwa upande wa babangu. Unaona? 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 Ndio nilivyotoka kusema, mwanao huko aliendekeza tabia za kipumbavu, tabia za kishenzi, na sio mahusiano yake ya ndoa. Hasa kuanzia leo na kueleza wewe na mama yako kwamba mimi sio baba yako tena. Sitojali kwamba utaishi hapa ama utaondoka, ila siwezi kuishi na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Siwezi. Baba.
Emerida. Wewe, mimi sio baba Emerida. Kwa nini unalazimisha kuona mtoto mjinga mjinga kama huyu? Lakini mume wangu, kwa nini unamnyanyapaa mwanao? Mwanao wa kumzaa wewe mwenyewe, eh? Eh? Huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine mume wangu. Wasema nini wewe? Una kichaya? Wewe unajua ukimwi wewe? Ama unasikiliza sikiliza tu maneno ya kuambiwa? Wewe ukimwi unaujua? Au unausikia sikia tu kwamba ukimwi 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 ukimwi? Kiukweli sikuamini ya kwamba ni babangu mzazi leo ndo mtu wa kwanza kuninyanyapaa. Nilihisi uchungu sana na kumtazama mama kwa kuwa ndo mtetezi aliyebaki kwangu. Mama alizidi kunitia moyo na kunieleza ipo siku njia hii ya mateso itafika mwisho wake, kwa kuwa hakuna refu lisilokuwa na ncha. Nijipe moyo tu, nitashinda, maana Mungu yupo na ananitazama. Mwanangu. Abe mama, wewe unaijua dini, maana ya imani kwa Mungu. Kama kweli una Mungu, basi zidi kumtegemea Mungu wako wa karibu na asiye mbali. Sawa mama. Maisha yangu ya kijijini yalianza. Kuishi hapo hapakunipa shida, kwa kuwa niliishi kabla ya kwenda Dar es Salaam, ila kutengwa na jamii iliyonizunguka toka kipindi kile nilichokuwa nimefanyiwa kitendo cha kinyama na wale wanaume miaka 12 yaliweza kuendelea. Niliishi pasipo baba kuweza kunisemesha kwa chochote kile. Tena nikimsalimia anabaki kimya na kuendelea na shughuli zake, jambo ambalo lilinitesa sana. Niliona kama nimekuja kuondoa furaha ya babangu. Huenda ni kweli kile kisemacho kwamba nawatia aibu na sifai kuishi nao kutokana na maisha yangu niliyoyapitia. Nilikosa cha kufanya, japo nilitumia kila mbinu ili tu mahusiano yangu na babangu yaweze kuwa na furaha. Ila nilikuwa na fosi nguo kukauka wakati wa mvua kali. Nilishindwa kufanya hata jambo la maendeleo ili maisha yangu yaweze kupiga hatua hata robo, hata hatua tu. Ila ilikuwa ni vigumu kwa kuwa hakuna mwanakijiji aliyehitaji ushirikiano na mimi kwenye jambo lolote lile. Kuokoka kwangu kulitoka moyoni, na nilipoamua kumpokea Mungu wakati nilipokuwa kwenye kuta za gereza. Ila nilipofika kijijini kwetu, makanisa yote yalikataa kushiriki na mimi kwenye misa zao na kutokuamini kuokoka kwangu. Wakawa wananiambia hujaokoka wewe bado. Wengi waliamini mimi mwenye dhambi, tena niliyekimbia ndoa yangu kutokana na matendo yangu machafu walioamini kutoka kwenye maelezo ya Isaya aliyoeleza na kusambaza kijijini kote ya kwamba mimi ni mdhambi. Sikukata tamaa. Niliamua kuweka imani yangu thabiti kwenye kila jambo langu nililolitenda, ingawa nilibarikiwa na kijiji utajiri wa upekee. Muda ulizidi kwenda, majira nayo ya mwaka yalizidi kubadilika, na kwa ghafla kulitokea ukame wa muda mrefu kijijini Mtamani. Watu walikosa hata chakula cha kudanganya matumbo yao kwa mlo mmoja. Wale waliokuwa wakilima kwa biashara walikosa hata gunia mbili, na wale waliojihifadhia vyakula kwa kujikimu na familia walikula hata mbegu walizohifadhi kwa ajili ya kupanda na kufanya magara kuwa matupu. Wadudu wanaoruka na kutambaa wakafanya makazi yao. Wanakijiji waliomba kwa Mungu, watu walikesha makanisani, watu walikesha misikitini, wenye imani zao za mizimu walienda, mizimu ya mababu na mababu, waliweka maswala, walitoa hivi na kile, lakini ilikuwa bado ni changamoto, mvua hazinyeshi. Ndipo familia ya Isaya kijijini hapo walipoanza kusambaza taarifa ya kwamba huenda mimi mwenye laana ya kukimbia ndoa yangu na kumtendea mume wangu matendo yaliyokosa utu ndio sababu ya ukame pale kijijini, wakisema kwamba mizimu yao huenda imekasirika kwa mimi kuweza kurudi kwangu katika hiyo ardhi, kwa maana waliishi miaka takribani mingi sana toka nilivyoondoka, hawakuwa na uhaba wa chakula kwa design hiyo. Wanakijiji waliingiwa na imani hiyo kubwa na kuamini yasemwayo, na kweli wakataka mimi niondoke kwenye kijiji chao. Walimwita baba mbele ya uongozi wa kijiji na kumwomba nifukuze nyumbani niende mbali na kijiji hicho, la sivyo wataniua kama sehemu ya kafara ili kuridhisha na kuomba msamaha kwa mizimu yao. Ila baba aliwaeleza wanaweza hata muda huu kuja kunikamata na kunipeleka kwenye maeneo ya mizimu ili nitolewe kafara. Yaani babangu alikuwa yuko open kabisa kuambia hivyo wanakijiji, kwa kuwa hata yeye ashajivua ubaba kwangu, na akasema kwamba mimi sio mwanae tena, maana nimefanya mengi ya kuitia aibu familia yangu. Usiku huo huo baba alitoka na maaskari wa kijiji na kuja nao mpaka nyumbani. Alinikuta mimi nimetoka kuoga na kula, niko sebleni na mama. Ghafla kwa fujo mlango wa sebleni ulifunguliwa. Baba aliingia na maskari yao. Akawaambia, karibuni wandugu, mzigo wenu huu hapo, mnaweza tu mkaenda nao. Ilikuwa ni sauti ya baba. Mzigo? Mzigo gani tena mume wangu? Mbona hakuna mzigo hapa sebleni? Na vipi tena na hawa maaskari tena usiku kama huu? Na mmekuja kwa shari nyumbani kwangu? Iwe kwa shari ama kwa heri, mwisho wa uvumilivu wangu juu ya kuishi na mwanao hapa kwangu umetia nanga. Na mimi ni miongoni mwa wanakijiji wanaoamini Emerida ndiye chanzo cha ukame wote huu unaotokana na dhambi zake alizozifanya huko jijini Dar es Salaam. Hata we baba mzazi waamini hilo juu ya mwanao? Utashi wako mbona umeupa likizo isiyo na maana? Mwanangu Emerida awe chanzo, ina maana wote humu kijijini ni malaika, hawatendi dhambi? Ama ndo mmeshazoea kunyosha vidole kwa mwanangu tu? Hebu acheni kusikiliza hizo semina zake. Mbebeni huyo Emerida, mwende nayo kumfanya chochote mnachotaka. Sawa mzee. Askari wale wa kijiji walininyakua pale chini kwenye kiti nilipokuwa nimekaa. Walininyakua kwa fujo sana. Mama alijaribu kuzuia swala hilo, ila baba alimzuia. Nilimtazama sana baba na kuamini kweli kwa hatua yake ya leo ni kielelezo tosha kwamba amekata tamaa juu yangu na hanitazami tena kama mtoto wake, bali mimi ni sawa na mzigo wa mafurushi kwake. Nilisukumwa na kutokokotwa nje, niliteswa sana, nikapelekwa mpaka kwenye ofisi ya kijiji. Nilipofika niliwakuta wazee wa kijiji wakinisubiria ujio wangu. Wakasema, mkalisheni hapo chini. Ilikuwa ni sauti ya mzee mmoja wapo wa kijiji. Akasema, binti, unajua kwa nini umeletwa hapa mbele ya macho yetu? Nikasema, hapana babangu, nimeokokotwa tu na maskari kutoka nyumbani pasipo kuelezwa kosa. Aha, ni vyema. Na hilo neno baba lirudishe mdomoni mwako. Kama baba yako mzazi ameamua kukutoa sadaka kwenye mizimu, mimi ni nani nikukubali kuitwa baba na wewe binti mwenye laana kama wewe? Sadaka? Kesho kifo chako kitakuwa sadaka mbele ya mizimu yetu, na damu yako itachuruzika ili kusafisha ardhi yetu uliyoitia laana pale tu ulipokanyaga kwa mara ya kwanza ulipotoka huko mjini. Sikuona swala la kujitetea. Ina maana ya kwamba babangu alipaswa kunisaidia amenitoa sadaka. Machoni mwake nikionekana kama nuksi na laana ndani ya familia yake, na ameona njia hii ni sahihi kwa ajili ya kuondoa janaba kwenye familia yetu. Sina tena pingamizi, bali kuheshimu maamuzi yake, kwa kuwa mkubwa siku zote huwa hakosei. Kiukweli nilijikatia tamaa mbele ya imani ya baba. Nilijikatia tamaa mbele ya imani ya babangu kwangu, kwa kuwa nilijifunua sana kitabia kwake toka nirudi, ila haikutosha. Nilifungiwa kwenye chumba kilichokuwa kimejaa giza na mbu sana.
Walinifungia humo na kisha wakaondoka. Sikuona cha kufanya zaidi tu ya kuutumia usiku huo kufanya toba na kuomba Mungu anipokee na anipunguzie adhabu hii ya kifo, maana nilijua kwa chuki ya kijiji mbele yangu hakuna wa kuweza kunitetea, lazima wataniua kama walivyokuwa wamepanga. Asubuhi ilifika, mama alikuja kwa haraka. Aliposikia nimefungiwa kwenye ofisi za kijiji, aliomba kuniona ila alikataliwa na kuamua kubaki nje akisubiri aone kitakacho kwenda kunitokea. Alipita mtu wa habari na taarifa kijiji kizima, na la mgambo lililia, wanakijiji waliitikia wito. Mida ya saa 7 za mchana nikatolewa kwenye chumba ambacho nilikuwa nimefungwa. Nilisimamishwa mbele ya wananchi, na kabla ya wazee wa kijiji kutamka walichokuwa wamewaitia pale ni nini, zilisikika sauti za wanakijiji hao, miongoni mwao wakiwa na familia yangu, wakihitaji apigwe mawe mpaka afe. Mwanamke mwenye laana aliyeleta ukame hapa kijijini auliwe, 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 hatumuhitaji huyo. Zilikuwa ni kelele za wanakijiji wakihitaji nipewe adhabu ya kifo ambayo sikujua sababu zaidi ya kuitwa mwana wa laana na mwanamke aliyemtenda mumewe kwa ajili ya tamaa za kimwili. Ndivyo ambavyo nilikuwa nikiitwa hivyo, ila ukweli hawakujua tu, hawakujua ukweli halisi ni upi. Mama tu ndiye aliyebaki akilia pale aliponitazama mwanae nikiwa nimefungwa kamba miguuni na mikononi, na tabasamu langu lilificha huzuni kila nilipogongana macho na mama. Wazee wa kijiji walihitaji kuwafurahisha wanakijiji wao kwa kuwapa kile walichokiomba, na hukumu ama kifo changu kikatangazwa. Tutaenda kumuulia mbele ya makaburi ambapo mizimu yetu ndio wamiliki wa eneo hilo, na kifo chake kitakuwa cha mateso mengi na maumivu. Tutamzika akiwa amesimama wima mpaka sehemu ya shingo ikizikwa na kichwa kikiachwa nje, na mtaruhusiwa kukipiga kichwa chake mpaka umauti umfike. Baada ya tamko hilo kusikika masikioni mwa wanakijiji, kauli hiyo ya namna ya kifo changu, zilisikika sauti za kelele na vigelegele na shangwe. Nilinyanyuliwa na kufunguliwa kamba za miguu ili niweze kutembea na safari ya kwenda eneo lililokuwa limetakiwa ili niweze kwenda kutolewa kafara. Sehemu hiyo palikuwa panaitwa Patakatifu pa Karne. Nilipelekwa huko na wanakijiji. Sikusindikizwa kwa amani kama bibi harusi atokavyo kuolewa, bali nilipelekwa kwa kupigwa mijeledi, mawe, fimbo, magongo na kila aina ya silaha kwenye njia yangu hiyo ya mateso. Wengine walinitemea mate, walinimwagia kila aina ya vimiminika, maji machafu na kila aina ya unajisi mwilini mwangu walinifanyia. Mwili ulizidiwa na maumivu, huku machozi yakijaribu kuthibitisha kwamba mwili kweli umepata maumivu. Nilikuwa napokea mateso, ila wengine walionyesha kicheko na ghadhabu juu yangu, japokuwa sikuwatendea ubaya. Nilibaki nikisali moyoni, Mungu wangu wa karibu anipunguzie muda kati ya mateso mpaka kufikia kifo, ili mwili wangu usipokee sana adhabu ya mateso ya duniani. Baada ya nusu saa tuliingia ndani ya himaya ya mizimu ya kijiji. Nilibadilishwa nguo na kuvishwa nguo nyeusi. Wakati huo shimo lilikuwa tayari limeshachimbwa. Niliingizwa humo kwenye hilo shimo na mwili wote ulizama, kwa kuwa nilikuwa nimesimamishwa. Walinifukia na kuacha kichwa tu.
Baada ya hapo waliruhusiwa wananchi kuanza kunipiga mawe na shughuli hiyo ilianza. Nilifumba macho na kumshukuru Mungu huku nikimwomba mapokezi mema kwa mbele ya malaika zake kwa mauti huu ambao unanifika. Ilichukua dakika toka nianze kupigwa. Kichwa kilifurika damu, damu iliyoziba mpaka macho, nywele zikiloa kwa wingi wa damu. Ilisikika sauti kutoka nyuma kabisa ya watu hao waliokuwa wakinipiga, watu hao waliokuwa wakilipika pishi la kifo changu pasipo roho ya huruma. Ikasikika sauti ikisema, acheni, naombeni acheni kumpiga mwanamke huyo, ni mimi mwenye kosa, sio yeye. Watu wote waliacha kunipiga na kugeuza macho yao kumtazama mwanadamu huyo, huku wengine wakimpisha asogee mbele kwa kumpa njia katikati yao. Wengine walimtazama kwa macho ya usda na hasira, wakishangaa ni nani mwenye sauti ya kusimamisha jambo lao walilolipanga wananchi na kijiji kizima. Akasema, naombeni msitishe kumpiga mwanamke huyo, hana kosa, mwenye kosa ni mimi. Sauti hii ilinifanya nijaribu kufungua macho yaliyokuwa yamefunikwa na wingi wa damu iliyokuwa ikitiririka kutoka kwenye upande wa mbele wa kichwa changu baada ya kupigwa na mawe. Japo macho yalikuwa yakiangaza kwa shida, ila taswira niliyoipata kuiona ilinishangaza sana. Baada ya kuona mtu aliyekuja kuzuia safari yangu ya kifo alikuwa ni Isaya Joe. Wewe unasema nini kichaa wewe? Hebu tupishe tumalize kafara yetu, sawa? Hapana, mwanamke huyu hana kosa, ila mimi ndo mwenye kosa na niliyemtendea ubaya mwingi mwanamke huyo. Nimetoka mbali sana kuja leo kueleza kila kitu. Isaya aliwaeleza makosa yote ambayo alinitendea. Ni machozi ya maji yaliyochanganyika na damu yakitiririka kwenye mashavu yangu. Mashavu yangu yalikuwa tayari yana madonda na kupigwa na mawe kila pembe. Nilihisi sasa moyoni mwangu mzigo nilionao wa chuki na mateso kutoka kwa wanakijiji juu yangu unaenda kuisha. Watu wote walishangazwa, hata waliokuwa na mawe mkononi tayari kwa kunipiga walijikuta wakiachia yale mawe yakiwaporomoka tu mikononi mwao. Mawe yakaanguka chini ya ardhi. Viongozi wa kijiji waliona aibu kwa mashtaka waliokuwa wamenipatia kwamba mimi nimekimbia ndoa yangu na nimelaanika, sijui na hivi na hivi. Waliamuru nifukuliwe nilipokuwa nimezikwa. Baada ya kutolewa shimoni nilipokuwa nimezikwa, kiukweli hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Damu nyingi zilinitoka. Mama aliomba kwanza niwaishwe hospitali wakati nakwenda kupandishwa kwenye baiskeli, kutokana na gari hakuna za kunipeleka hospitalini. Nilimtazama sana babangu mzazi, kwa aibu aliinamisha sura yake chini. Niligeuza shingo pia kwa Isaya Joel. Nilimtazama kwa masikitiko. Nilimweleza mama, naomba twende, najihisi kusinzia mama. Mama, mama, mama. Niliwaishwa hospitalini. Baada ya kufika hospitalini nilifanyiwa operation ya kichwa kwa kuwa kiliumizwa sana, jambo lililopelekea ubongo wangu kuweza kuathirika sana. Nilikuja kushtuka kwenye usingizi wa kifo siku ya 6 baada ya kufanyiwa operation. Madaktari walikuja na kunifanyia vipimo, kisha walimuita mamangu. Wakamwambia, tuanze na kukupa pole sana kwa matatizo yaliyomkuta binti yako. Kiukweli hali ya binti yako ni mbaya sana, na baada ya kufanya vipimo mara ya kwanza kabla operation na sasa baada ya operation, nasikitika kusema mwanao amebakiza siku chache sana za kuishi duniani. Dokta, inaweza kumchukua siku ngapi mpaka umauti wa mwanangu uweze kumfika daktari, ili niutumie muda huo kukaa naye kwa ukaribu sana? Maisha yake ya damu kichwani imeharibiwa sana na ubongo wake umeumizwa sana. Kuamka kwake kwenyewe ni maajabu ya Mungu. Huenda amekuja kukuaga mamangu. Yaweza kuchukua mwezi mmoja ama miwili. Na washauri sana muwe karibu naye sana sana.
Maana nahitaji faraja sana siku njema. Asante baba. Mamangu alirudi kwenye chumba nilipokuwa nimelazwa. Nilipomtazama usoni alikuwa tofauti na alivyotoka. Nilijua wazi ameambiwa hali yangu ya afya kwamba ni mbaya na huenda ikawa ni siku zangu za mwisho. Mama akasema, mwanangu, mbona naitazama sana usoni? Usiwe na shaka, daktari amesema hali yako mwanangu. Mama alishindwa kumalizia sentensi hiyo kutokana na kilio cha huzuni. Nikamwambia nieleze tu mamangu, wala hata usijali. Nilishajiandaa kupokea majibu yangu. Nieleze tu mama, nieleze. Mwanangu, umebakiza siku chache kuishi hapa duniani. Aliponiambia hivyo mama, nikamuuliza ni muda gani? Mama alinieleza huku akitokwa na machozi. Nilimpa moyo mama na kumwonyesha usoni mwangu hali hiyo nimeipokea kikawaida sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilishajijua ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hata pia hiyo hali ya kuambiwa kwamba nitaishi siku chache sana kutokana na majeraha ya kichwa niliyopata, niliona kawaida tu. Kesho yake Isaya alikuja na babangu mzazi, Mzee Zizi. Nilipoona niliwaonyesha uso wa tabasamu, na hakika hata wao pia hawakuweza kuamini. Nikawakaribisha, jambo ambalo liliwafanya waone aibu. Pole sana Emerida, najiona mwenye dhambi na dhambi hiyo sasa yanitafuna na kunirudia mimi mwenyewe. Nimekufanya mengi mabaya na maovu yasiyoweza kukusameheka. Hata na Mungu pia sidhani kama ataweza kunisamehe. Nimekupa shida toka nilipoondoka kijijini hapa kwa mara ya kwanza mpaka leo. Kiukweli naomba unisamehe. Sauti ya Isaya ikiomba msamaha kwangu ilisikika huku akisimamia magoti juu ya sakafu. Nilimtazama na kumweleza tu anyanyuke kwa kuwa nilishamsamehe zamani sana. Nikamwambia tu anyanyuke. Baada ya kunyanyuka, Isaya alinieleza kilichoendelea kwake na Jessica. Mwanamke huyo alikuwa akitoa mimba kila alipobeba kwa kusema kwamba hawezi kubeba mimba ya mwanaume kama Isaya, mwanajeshi mwenye cheo cha chini. Isaya akipangiwa zamu ya usiku, Jessica alikuwa akifanya kama nafasi hiyo ya kufanya mambo maovu kama kuingiza wanaume na kulala nao kwenye kitanda chao, na alikuwa akibadili kila iitwapo leo. Isaya alipokuja kutambua jambo hilo, alimweleza kwa ustaarabu sana, ila Jessica aliona Isaya anamsumbua na kumfuatilia, akamwekea sumu. Wakati Isaya akiwa hoi anapigania maisha yake, Jessica alitumia muda huo nyumbani kuweza kuuza kila kitu kwa kisingizio cha kuhitaji fedha za kumtibia mumewe na kutokomea pasipojulikana. Na mpaka anafika kijijini Mtamani alikuwa ameshasimamishwa kazi baada ya uchunguzi na kugundulika ya kwamba ni mwanaume aliyetumia wanaume wake kuninyanyasa kwa mengi sana mimi mkewe. Na akaelezwa ili arudishwe kazini tena inabidi aje kunirudia mkewe, jambo ambalo lilikuwa ni gumu sana kurudiana na Isaya. Ukiacha tu upendo wangu kwake ulishakwisha, pia mimi ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi, naanzaje sasa kurudiana naye? Ilibidi nimweleze ukweli Isaya na kumwomba anisamee kwa hilo, na ndipo nilipotambua kwamba kama asingefukuzwa kazi, basi bado Isaya asingeona umuhimu wangu kwake. Huenda alikuwa anataka kunitumia mimi ili aweze kurudishwa kazini. Nilimweleza kwamba nimemsamehe, ila sihitaji uwepo wake tena kwenye maisha yangu, aniache na aende akaendelee na maisha yake. Baba kwa upande wake, kabla hajaanza kuomba msamaha, niliamua kumwomba mimi kwa kuwa mkubwa kosei. Basi niliwaita wazee wa kijiji hospitalini na kuwaomba niwaombe radhi ya kijiji changu ukame uishe. Na baada ya kufanya hivyo, jioni ya siku hiyo mvua zilianza kunyesha tena tena kubwa kila pande za kijiji cha Mtamani. Kesho yake wananchi na uongozi wa kijiji Walikuja hospitalini kuniomba radhi na kunishukuru kwa maombi, na wengi wakiomba kumjua Mungu wangu ninayemwabudu na kumtukuza. Huwezi amini msikilizaji, amani ikarejea kwenye familia yangu. Wanakijiji walianza kushirikiana nao kwenye masuala yote ya kimaendeleo, na mimi sasa nipo kitandani hoi nikisubiri siku yangu ya kutenganishwa na mwili na nafsi, na nikiwa nakisubiri kifo changu kwa furaha, kwa kuwa wote ni wanaowapenda wapo pembeni yangu, mpaka Angel na Benson wako pembeni yangu. Nikimaliza kuandika maneno haya ya mwisho, huenda ikawa ndo jambo langu la mwisho kulitenda lenye furaha katika njia yangu iliyojaa mateso. Naam, msikilizaji, baada ya mwezi mmoja na nusu, Emerida aliaga dunia kwa maumivu makali sana ya kichwa. Alizikwa kwa heshima kubwa na kutengewa siku ya kumbukumbu Emerida kijijini hapo Mtamani. Kabla saa yake ya mwisho, Emerida alikabidhi kitabu hiki cha kumbukumbu zake za maisha akisema, nimetendewa mengi na nimetenda mengi kwa wanadamu. Nimependa wengi, walionirudishia upendo ni wachache, na siwezi sema walioninyima heshima ya upendo niliyowapa nitaondoka na deni, la hasha, ila nimewasamehe na kuzidi kuwaombea wabadilike. Mama, nakuacha, nakuacha mwanao. Angel, nakuacha mdogo wangu, ili tunza kaburi la ndugu yako Hekima. Baba, mtunze mama. Naomba sasa nikakutane na mwanangu Hekima baada ya kuhitimu na kumaliza njia yangu iliyojaa mateso. Baada ya maneno hayo, Emerida alilala usingizi wake wa milele. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amin. Na huu ndio mwisho wa hii simulizi, simulizi iliyoandikwa na mtunzi John Constantine Dimoso. Asante kwa wakati wako, tukutane wakati mwingine. Bye.